Kumbusha tu ya kwamba ni boxing ya raundi tatu.
Huu mchezo kama mchezo mwingine sio ugomvi. Sawa? Mtasikiza maneno matatu tu kutoka kwangu. Boxing, break, stop.
Amateur niseme kama ni shule ya msingi ya boxing. Afu professional ni kama chuo. Hii amateur ni shule ya msingi. Yaani bondia lazima uanze kwenye ngumi za amateur.
Mchezo umeanza kwa kasi. Ukimwangalia hapa Private Hassan Mrutu huyo mwenye buti yake au jezi yake ambayo amevalia nyekundu, na kwenye amateur kwa kiwango kikubwa sana wanaelekezwa vitu vingi ikiwemo namna ya kufanya setup na namna hasa ya kuscore. Ukiangalia kama hivyo, ilikuwa ni right ambayo ni right huku ile ilikuwa ameipeleka Mrutu kwa Corporal Hamdani Isa. Nakumbuka kwamba hapa ni kamandi ya makao makuu ya jeshi ambayo anatokea Hassan Mrutu dhidi ya Hamadi Isa, makao makuu ya JKT.
Huyu ni Mangochi.
Au ni Mangochi?
Mangochi, huyu ni Mangochi.
Oh, hakika ni Mohamed Mangochi.
Mohamed Mangochi na Isihaka Shabani.
Wow, nilikuwa nimewapeleka mbali sana.
Huyu ni Ismail Mangochi.
Mohamed Mangochi huyo hapo ambaye jezi yake unaiona nyekundu, lakini vile vile Isihaka Shaban huyo mwenye blue ambaye anatokea makao makuu ya JKT. Akiwa anaendelea Mangochi anaendelea kumfanyia setup akitumia jabu yake vizuri, lakini vile anakataa hapa Isihaka Shaban. Kipi ambacho nakiona mpaka saizi Bwana Bucha namuona hey!
Hii ni fight ni kupo ni ngumu sana kwa Isihaka. Kwa ni bondia mzuri, lakini kwa bado hajapata mapambano mengi, lakini bondia mzuri sana. Lakini kwa kiwango cha huyu Mangochi,
7, 8.
Mohamed Mangochi inaonyesha kabisa yupo kwenye nafasi nzuri kwa yale ambayo anayafanya, na hii ni tafsiri ya kwamba tuna mabondia wazuri kutoka kwenye majeshi yetu. Nini ambacho Isihaka Shabani atakifanya, atawakilisha vipi hasa? Hivyo anarudi na yeye akiwa anatafuta namna ya kudhibiti, akiwa anajaribu kupeleka combination, lakini bado inaonyesha Mangochi ni mzuri sana. Unamwona anaona, lakini vile vile anaonekana kama na punch
yani Isihaka ambacho amekosea, amekosa kujiamini. Kashamhofia. Lakini bondia mzuri akijiamini. Hajajiamini.
hapo. Kujiamini ndio shida zaidi.
Yani bado hajakaa anahofia, yani vitendo vyake havimalizi. Anakuwa anacheza kwa uoga.
Haya,
Na yote inatokana kwa ngumi mbili alizozipata hizi zilizomkuta hizi kidogo zimemtoa kabisa mchezoni, zimemtoa kabisa mchezoni.
raundi ya kwanza imekamilika po, tutaangalia mambo yalivyokuwa. Tazama hapo, hiyo hapo alikutana na ile right hand ambayo ikampeleka chini, akasubiri kidogo, akakaa sawa, na alivyorejea mambo na yeye akaonesha ushindani. Angalia hiyo, alikuwa ni counter right hand.
Let you.
Lakini huyo ni Mohamed Mangochi huyo kwenye raundi ya pili mwenye jezi yake nyekundu, lakini Isihaka Shaban yeye mwenye jezi yake ya blue, na Mangochi anatokea kamandi ya makao makuu ya jeshi JWTZ. Lakini kwa upande wa Isihaka Shabani yupo makao makuu ya JKT. Kwa hapa anaonyeshana makali, tuangalie atakuja namna gani, ikiwa anaruhusu au waoni ni kama wanapenda zaidi kubadilishana makonde. Hey! Kwa konde nzuri sana ameenda ameipeleka Isihaka Shaban, na ni kama anafanya follow up ya punch yake na hataki kusogelewa. Isihaka Shabani kama amekasirika sasa.
Yani ndio, yani bado kwa ajili anaanza kujiamini.
Kile ambacho kwa anakizungumza sasa, akaanza kujiamini zaidi.
Alikuwa hajiamini, ataanza kujiamini sasa hivi.
Haya, referee Ali Kimwaga anamwambia nisikilize mimi. Haya, twende. Straight hand kutoka mkono wake wa kushoto ilifika pale, anajaribu kuipeleka tena. Mangochi anajaribu kumtafuta, lakini Isihaka gadi yake iko juu. Kumbuka tu kwamba kwa wewe ambaye unaungana na sisi hapa ni viwanja vya Twalipo 98 95 KJ Dar es Salaam, tupo Temeke tukiendelea kufurahia katika michuano hii ya CDF kwa mwaka 2026 kwenye mchezo mwingine ambao ni wa boxing,
Mangochi kashaanza kuonesha kuchoka, anatumia nguvu nyingi sana. Kashaanza kuonesha kuchoka.
labda kwa sababu ya nguvu ambayo aliitumia kuanzia raundi ya kwanza.
Ametumia nguvu nyingi sana, afu ngumi nyingi ambazo zipiga zimekupo zipo hazijafika target. Kwa kashaanza kuchoka.
Tuangalie left hand nzuri sana ambayo ameipeleka Isihaka, pia body punch nzuri ambayo ameipeleka Mohamed Mangochi akilitafuta tumbo, akilitafuta vizuri sana.
Tumbo.
Namuona pia ni kama Isihaka pia
Ameanza kufunguka, ameanza kujiamini. Sasa hivi hata anavyotoa macho, lizimu unayoiona, kashaanza kujiamini.
nampelekea pia kwa zile in out, lakini amechelewa pale, amekutana nayo moja kwa moja. Left hand ya Isihaka ikaenda ikatoa kwa Mangochi. Mangochi naye anataka kuilipiza. Mashabiki, mizuka imepanda hapa. Raundi ya pili imekamilika. Unaweza ukacheza na tayari, lakini tazama mambo yalivyoenda. Ilikuwa ilienda, lakini mambo yalikuwa hayajakaa sawa sawa. Isihaka Shabani amekuwa mzuri saizi kwenye kureact kama hivyo, na ana spidi nzuri
Kashaanza ana speed, kashaanza kujiamini. Yaani mara kwanza kuanza kujiamini. Na Mangochi alitakiwa game imalize mapema, kwa kwamba pale kwa namhofia ndio muda wa kumaliza game. Sasa hivi kashapata nafasi, kashaanza kujiamini, kashazoea mikono yake.
kwa wala hazinisumbui. Hii ni raundi ya tatu ambayo itakuwa ni raundi ya tatu na ya mwisho kwenye pambano la kwanza usiku wa leo. Twende raundi ya tatu na ya mwisho, nani ambaye atafanya vizuri? Haya, namuona Mangochi akianza akiwa anajaribu kuanzia chini kama hivyo, akianza na jabu yake akimtafuta tumbo. Footwork pia unaona inakuwepo. Nice connection of punches ambao ameipeleka, lakini amemruhusu kuingia ndani Isihaka Shaban. Isihaka inaonyesha na furahi sana akimweka karibu Mangochi. Mangochi jab nzuri sana ambao ameipeleka Isihaka. Mangochi aitengeneza vizuri sana lakini alichelewa.
Safi, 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 safi. Mchezo mzuri sana.
Kwa nini unasema safi? Nini umekiona?
Yaani wote wamechangamka. Mikono yote muda wote inatoka. Umeona muda wote mikono inatoka. Na hii ndio raha ya ngumi za amacha, kwamba wakai dakika mbili kusikilizia, muda wote mikono itoke.
Kaunti nzuri sana ambayo amekutana nayo Mangochi kutoka kwa Isihaka Shaban. Haya, bado referee anasema vipi? Chezeni bwana. Na kusimamisha pambano referee, lakini naona kama walikuwa wametulia wao wenyewe. Nini
Refa alisimamisha afu hawajasikia, maana mwili ushapata moto, hawajasikia refa alichosema pale.
anaelekeza nini kikubwa hapo kwenye
Pale walikuwa wameshikana shikana, haitaki kushikana, ama hataki kushikana. Ama inatakiwa mikono tu muda wote itoke.
Mouth guard naona kama imetoka kutoka kwake ya Mangochi, lakini anasema haya tuendelee, subiri kwanza.
Gamshit imetoka mdomoni. Nadhani ya Mangochi. Ya Mangochi. Ya Mangochi.
Nenda kakae kwenye eneo lako la neutral corner. Akamwambia njoo. Referee akiwa amesimamisha pambano kwanza kwenye raundi hapa ya tatu na raundi ya mwisho. Huyo ambao unamuona hapo ni Mohamed Mangochi, na mwenye blue ni Isihaka Shaban. Wanaendelea kumalizia.
Hiyo ndio unachoona kwamba ni shule ya ngumi, kwa sababu ndio hapa ni ngumi za amacha, sheria zipo nyingi sana. Utaki kushikana yani muda wote stop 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 stop. Sio ngumi za professional, lakini hii ni ngumi, hii ni yani hapa hapo shule.
Kwa hapa mambo ya kukumbatiana hakuna, mnatakiwa mcheze. Haya, jaribu kutengeneza namna ambavyo anajaribu kutoka, lakini bado Isihaka Shaban jab yake amekuwa akitumia vizuri kwenye kutengeneza setup na kuconnect.
Na bila kusahau kwamba wote ni southpaw.
Yeah.
Wote ni southpaw, wote ni southpaw. Kwa hiyo southpaw kwa southpaw game inakuwa ngumu sana.
Hapo
Wote ni southpaw.
na hapa ni kila mmoja anajaribu pengine kujaribu kuzunguka kupitia kwenye mguu wa mwenzie, lakini bado mambo yanakuwa ni magumu mno,
Mao magumu. Mguu mgumu sana huu. Tunapozungumzia southpaw ni bondia kutanguliza mguu wa kulia mbele. Asilimia kubwa bondia wengi wanatanguliza mguu wa kushoto, lakini ukiwa southpaw anatanguliza mguu wa kulia mbele.
Kama ambavyo unaona, na inaelezwa kwamba ni ukikutana bondia ambaye tanguliza mguu wake wa kulia, pia wakati mwingine huwa kuna changamoto ya kupambana naye.
Ni kweli kabisa.
Haya, tukiwa na subiria pengine na sababu wakati mwingine ya kama hivyo kikinga ukilinda meno kile au mdomo kuanguka anguka inakuwa kikutoshi.
Hapana, pale unakuta umepigwa ngumi au weza umechoka, ukidondoshe maji upate pumzi kidogo.
Pambano limekamilika.
Pambano limeisha, safi sana.
Sasa bwana, yeye nzuri sana. Kumbuka kwamba mabondia wawili kutoka kamandi ya makao makuu ya jeshi JWTZ.
Waingie. Kuna mabondia na vijana wengi sana. Hawa ni baadhi tu wachache wamepata kuonekana, lakini kuna mabondia wengi sana, wengi sana. Wapo kina wengine wakina Wambura Amili, wakina Aidani Isa, wakina Uledi.
Kwa hao
Wapo mabondia wengi sana, Nachoka, Kamuzu.
na tayari kuna mabondia ambao wamekwisha andika historia na rekodi nzuri tu. Huyu mwenyewe ambaye anazungumza hapa nimekuambia kwamba yeye ni mtu wa burudani anapokuwa ulingoni.
Na sasa ni matokeo rasmi ya mpambano huu baina ya Private Mohamed Mangochi kutoka Red Corner na Private Isihaka Shabani kutoka Blue Corner. And the winner, mshindi wetu wa leo ni kutoka Red Corner, Private Mohamed Mangochi.
Japokuwa tunaona wanageuana wana kwa wana, uendelea kushusha dhana, hii vita tutashinda.